Kwa kushirikiana na watu wa Benki Kuu tumefanya msako wa kukamata watu wanaofanya biashara ya kukopesha bila vibali. Na katika msako huo wa watu ambao wanakopesha tumekamata baadhi ya watu, lakini wamedhaminiwa. Wakati tunaendelea na upelelezi wa hiyo kesi, tukikamilisha watafikishwa mahakamani. Imegundulika kwamba masharti ya Benki Kuu ni kwamba watoze riba ya asilimia 3.5, lakini tumekuta wanatoza riba zaidi ya ile ambayo wameelekezwa na Benki Kuu, jambo ambalo linapelekea mali za wale wakopaji kama magari, thamani, viwanja na nyumba kuchukuliwa kutokana na kwamba ile riba walioambiwa ni 3.5 imekuja kuwa tofauti, wanatozwa kubwa zaidi, kiasi kilichopelekea mpaka mikopo hiyo inaitwa kausha damu. Lakini misako itaendelea kwa sababu kuna hata wale wenye vibali lakini hawafuati vibali vinavyowaelekeza, bado na wenyewe wanatoza riba kubwa. Kwa hiyo tuwase wale watu ambao wamepewa vibali vya kufanya biashara ya kukopesha wafuate yale masharti waliopewa, na wale ambao hawana vibali kabisa wachukue vibali vya kufanya hiyo biashara na waache kutoza riba kubwa zaidi ya ile ambayo Benki Kuu imewaelekeza. Kwa kuanzia tumeanza na hao ambao wanafanya kwenye mabanda. Unakuta mtu amefungua ofisi lakini hana kibali. Lakini pia nimesema kuna ambao wana vibali lakini wanakiuka pia masharti. Baada ya hapo sasa tutaingia kwa hao wa online kwa kushirikiana na hao hao BOT, lakini pia kushirikiana na watu wa TCRA. Kwenye swala la tuma kwenye namba hii ni swala tu la elimu kwa wananchi kwamba TCRA na jeshi la polisi tunatuma message kila siku kwenye simu za raia kuambia kwamba wasifuate maelekezo ya message wanazotumiwa na watu, kwa sababu imeshagundulika kwamba wale ni matapeli. Lakini mbali na hiyo, ukiibiwa simu yako, mtu anaweza akaanza kuwasiliana na watu kuambia kwamba umepata matatizo, watume pesa kwa ajili ya kukusaidia. Hilo nalo wananchi wanatakiwa wajue kwamba kabla hawajamtumia mtu fedha ni lazima wahakikishe kwamba yule anayejitambulisha ndiye huyo sahihi. Lakini la pili, umesema kwamba ukabaji upo. Ni kweli kuna uporaji unaendelea na umetaja eneo la Chang'ombe, lakini Chang'ombe nikwambie kwa sasa hivi inaenda vizuri sana. Na juzi tumekamata pikipiki moja ikiwa na watu watatu, mmojawapo ni mwanamke. Huyo mwanamke ndiye anayekodi, alafu anaenda wanapora. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kukamata, nina uhakika kwamba hili swala la uporaji litakwisha katika mkoa wa Dodoma. Utapeli upo, kinachotakiwa ni elimu. Na kwa wengi wenu ninyi waandishi wa habari ninavyowaona hapa, mnatakiwa mtusaidie kutoa elimu. Watu wamekuwa na tamaa. Mtu anadanganywa atoe fedha zibadilishwe ziwe mamilioni, anakubali. Hiyo biashara haipo. Watu wanatakiwa wafanye kazi, sio kutegemea fedha za haraka haraka ambazo matokeo yake ndio hayo wanatapeliwa. Tuwase tu wananchi wawe makini. Mtu anapokuja anakuambia kwamba kuna fedha sehemu, sijui niuzie kitu fulani, au kuna shamba au viwanja, kwa sababu nimeona pia watu wengi sana wanauziwa viwanja ambavyo ni sio vya hao watu wanaouza. Kwa hiyo ni lazima watu wawe makini. Kama unataka kununua kiwanja, nenda ardhi. Ardhi ndio wakuambia hiki kiwanja ni cha mtu fulani. Lakini pia wawashirikishe wale watendaji wa serikali za mitaa wa karibu na hilo eneo ambalo wanataka kununua maeneo ya ardhi.